Tudundadunde viwanjani. Taifa la Morocco linajivunia kuwa na kituo bora cha michezo barani Afrika. Kituo hiki ambacho ni makao makuu ya shirikisho la soka nchini Morocco kilizinduliwa mwaka wa 2019. Ukarabati wa kituo hiki ukigharimu shilingi bilioni 10 kama anavyotueleza mwanahabari wetu Tony Kwalanda baada ya kuzuru uwanja huu bora barani Afrika.
Mfalme Hassan wa pili alikuwa anapenda soka sana. Mfalme Mohammed wa sita pia ni mfalme ambaye ameezeka katika soka, na ndio maana Morocco imeshamiri kwa soka kuanzia miaka ya 60, ya 70, 80 na 90 na hata kumaliza katika nafasi ya 4 kwenye kombe la dunia la mwaka 2022. Mwezi Desemba mwaka wa 2019, Mfalme Mohammed wa sita alizindua rasmi kituo hiki katika jiji la Sale nchini Morocco. Kituo hiki si cha serikali, kiko chini ya uhusiano wa umma na sekta ya kibinafsi na kiligharimu zaidi ya shilingi bilioni 9 kukijenga. Kinyume na miradi mingine katika mataifa kadhaa Afrika, mradi huu tayari umezaa matunda kwa kuiweka Morocco kileleni mwa orodha ya FIFA barani Afrika. Hapa pia ni makao makuu ya shirikisho la soka nchini humo.
We are very proud of to have this kind of infrastructure in Morocco, and of course it's always in the benefit of Africa. As our King Mohammed VI have said in 2017, we need to have more South-South cooperation and more cooperation between Africans.
Uwanja huu ulijengwa kwa madhumuni ya kuzifaa timu za taifa za wanaume na za kina dada. Kituo hiki kina viwanja vya soka 9, vinne vya nyasi ya kupandwa, vitatu vyenye mkeka wa nyasi za kubandikwa, kimoja chenye nyasi mchanganyiko na kimoja chenye mchezo wa futsal. Mradi huu pia ni makao na ukumbi mkubwa wa soka barani Afrika.
This is the main pitch. For the others, they train in the 9 other pitches that we have just right there.
Okay.
And here is only for the training. And what is very cool is that all the youth categories that can be in the complex at the same time, they all sit on this bench, this long bench, and they can have a look on the training of those stars, and then can think about one day being on this pitch with those players.
Yes. Being a little bit playing Kando na viwanja hivi kuna sehemu ya uogeleaji, pahala pa kucheza tenis na soka ya ufuo wa bahari. Shirikisho hili liko na uhusiano na shirikisho nyinginezo kote duniani ambazo zinatambulika na CAF na FIFA. Na wakati tulipokuwa tukizuru eneo hili tuliweza kuona timu za taifa za Uingereza na Senegal. Kituo hiki pia kina nyumba na makazi kwa timu za taifa na za kigeni.
We have one hotel dedicated to a team and 3 hotels dedicated to all the other teams who can be there. For example, we can have a friendly game between under 70 Morocco and under 70 Kenya. Morocco will be in the hotel C and Kenya will be in hotel B. It's something that can happen. It's only the A who is dedicated. The others are, it depends on the activities we have.
Hii ni sehemu ya matibabu kwa wachezaji na madaktari tofauti wenye utaalam wa majeraha na afya za wachezaji wamepiga kambi hapa tayari kutoa huduma wanapohitajika. Isitoshe, mahala hapa ni pa kufanyia mazoezi. Mna vifaa vya kisasa na tulipata timu ya chipukizi ikinyoosha misuli.
Yes. It's in this place that I'm going to show you.
Ukumbi huu una uwezo wa kustahimili watu zaidi ya 200 na hutumika kwa mikutano, makongamano na ukumbi wa maonyesho ya filamu.
But here is mainly for the speeches before competition or after competition and things like that. Also, as I told you, the draw of any kind of competition, it can be international competition too, or the national league or the national cup of Morocco, the Cup of Throne, as we call it.
Mashirikisho ya FIFA na CAF huandaa mafunzo ya makocha, marefa na maafisa wa soka hapa.
The new president of the Kenyan Football Association, and I'm greeting him, Mr. Hussein. So he came to Morocco. We have signed an agreement, a partnership between our both federations. So we have basically 4 or 5 topics. The first one is, of course, the organization of friendly games in Kenya and in Morocco for both women's and also the youth categories. We have also the training for the pro license of the coaches. Morocco is organizing every year Once or two times a year, the pro license CAF.
Lengo la mradi huu ni kuwapa wachezaji wa kulipwa nchini Morocco na wa kigeni nafasi ya kuendelea kung'ara katika mchezo wa soka. Tony Kwalanda, TV47, jijini Salé nchini Morocco. Wow. Wow.